Niko na sis in law kwa kuleta maboyfriend kwa nyumba yangu na kupoteza heshima mbele yangu na mke wangu.
It is very bad. Very bad. Hiyo pia tumesikiza.
Sis in law analeta boyfriend kwa nyumba yangu na kupoteza heshima mbele yangu na mke wangu.
Sister ya bibi yake. Definitely lazima kuwe ni mdogo. Sister to the wife. Analeta maboyfriend wake pale vile. Sasa sijui kama wakiletwa pale wanalala, sijui kama wakiletwa pale vile sasa imekuwa sitting room ya yule jamaa. Sasa ndio inakuwa sasa inachezewa. Sijui kama wakiletwa pale vile pia wanapikiwa, yani wanaburudishwa. I don't know.
Maanake wanakosa heshima vipi mbele yako na mke wako?
Unaona, maanake wanakosa heshima vipi? Lakini hata pia ni kosa heshima wewe kama sister in law kuleta maboyfriend wako.
No, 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 no. Kumbuka Mwashumbe, anaweza kuwa ni dada mdogo, sio? Labda tuseme yuko college.
Ndio.
So amekwenda kuishi kwa dadake akiwa college. Tuseme namna hiyo.
Ndio.
Tutoe example tu.
Ndio, ni sawa, nakusikia.
Kumbuka mahali anapoishi dadake na bwanake ndio kama wazazi wake pale.
It is true.
Nauliza swali, wangependa sis in law afanye mambo yake nje na maboyfriends kule nje ndo aje na mimba nyumbani? Ama ni bora zaidi kuja na kusema my sister in law, this is my boyfriend. Anaitwa Alex Mwakideu, meet him. I think it's good yule mtoto kumleta nyumbani yule boyfriend kushinda kufanya mambo zake nje kule. Anaweza kupata ugonjwa huko nje, anaweza kupata mimba huko nje, anaweza kuleweshwa huko nje, avutishwe bangi huko nje. Mimi naona ni bora, manake nyinyi ndo wazazi wake, kuleta boyfriend nyumbani.
So kwa ufupi unasema unataka kuja apatie ugonjwa kwa nyumba. Ama kama ni mimba aipatie kwa nyumba. Anaweza kufanya hiyo upumbavu wake wote nje huko.
Hatujasema, hajasema kwamba ndani ya nyumba ndo kubla haza klama.
Heshima.
Hajasema hivi.
Sawa.
Anasema tu anakosewa heshima. But mimi I think lete boyfriend nyumbani tumuone.
No, no, mwanamke budemu yule ambaye anajirespect hawezi kuleta maboyfriend yake kwa sister yake. Malizana na wao huko.
Alafu akishika mimba kule nje, ndio mtalalamika, oh, tumekuweka nyumbani, tumeishi na wewe, tumekutoa kwako, umekuja college hapa, sasa unashika mimba hapa.
Hata kwanza hata No. No, respect yourself.
Sasa
Wakushika mimba atashika tu. Either alete maboyfriend nyumbani ama siwalete. Kama ni mtu ajiheshimu atashika tu.
Basi.